Haleluya, mtu wa Mungu. Sisi kiujumla tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile tunavyoendelea
Naam. Ndio.
Amen.
na vile tunavyoongozwa, kwa sababu pasipo kiongozi kiujumla sisi hatuwezi, lakini kwa sababu Mungu ameamua kutupa kiongozi sahihi aliyeweza kutufungua akili sisi ambao na sisi zilifungwa, basi tunamshukuru yeye.
Naam, sana. Naam. Naam. Sahihi. Naam. Naam. Ndio. Naam.
Mada yetu ya leo inasema kwamba watu wanasema kwamba Tanzania hakuna maendeleo. Watu wanasema kwamba Tanzania hakuna maendeleo na nchi ni maskini, pia hamna maendeleo kwa watu.
Mhm.
Watu wanazungumza mambo kama hayo, tumesikia kelele nyingi, hakuna maendeleo, sisi bila wale hatuwezi, sisi bila hichi hatuwezi, maendeleo kwa watu hakuna.
Amen. Amen. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka nijue kwenu kwamba kama watu wanasema maendeleo hakuna, wewe unaishije?
Amen.
Wewe ukoje? Hebu anijibu labda mtu mmoja mmoja kwa mtazamo wake, yeye anaishije? Yani maisha ya uhalisia, sio maisha ya kutunga, kwa sababu sisi wana Kikosi Kazi tunaamini sana kwenye maisha ya uhalisia.
Naam. Haleluya.
Hatuamini kwenye maisha ya propaganda tu, yani kuongea alimada mmeongea kukalili.
Ndio.
Tunaongea vile tulivyo, kwa sababu yeyote hapa akiamua kudanganya
Naam.
Mm.
watakushika huko mtaani,
Sana, sana, sana.
Kirahisi.
kwa sababu haya yataruka.
Kweli.
Twende na hiyo. Kwanza niulize, kauli mbiu ya kiongozi wa Kikosi Kazi cha Injili ni nini? Yaani hasa, yani kauli mbiu ya kiongozi wa Kikosi Kazi ni nini? Alafu kauli mbiu tunakuja kabisa, kwa sababu tuitangulia kumfahamu kiongozi
Naam.
Ndio.
huyu wa dini wa Kikosi Kazi cha Injili, na baadaye tukaja kumfahamu Magufuli, kwa sababu Magufuli ni miaka 5, lakini kiongozi wetu tumemjua ni miaka kadhaa.
Ndio. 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 Miaka. Naam.
Kwa hiyo ilitangulia kauli mbiu ya kiongozi wetu ni nini,
Ndio.
Ndio, ndio.
Kikosi Kazi cha Injili, alafu tunakuja rais wetu anazungumza nini na wewe ukoje?
Haleluya.
Amen.
Karibu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kiongozi wetu anatufundisha maisha kwa kauli mbiu inayosema sisi kwetu Kikosi Kazi, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu, kazi kwa nguvu.
Mm. Mm.
Mm.
Na kwa ujumla tunasimamiwa katika kufanya kazi.
Naam.
Kufanya kazi ni kitu cha lazima, sio hiari.
Naam.
Mm.
Yaani kama ambavyo mtu unataka maisha mazuri, yeye pia anatutakia maisha mazuri, na kufanya kazi ni lazima.
Mm.
Swala la kuto kufanya kazi ni swala ambalo linaweza likakufukuzisha kanisa.
Mm.
Yaani kama mtu
Naam.
Mm.
anavyofukuzwa kazini kwake kwa sababu hafanyi kwa ubora,
Eh, unafukuzwa.
Kweli.
Eh.
hapa pia unafukuzwa kwa sababu haufanyi kazi.
Naam. Ndio.
Amen.
Kwa sababu kila mtu ni lazima ale cha kwake, sawa na maandiko yanasema kila mtu atakula alichotafuta, kwamba maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Mm.
Asile.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunafundishwa kufanya kazi ni jambo la lazima.
Naam.
Kwa hiyo hii ni kauli mbiu ya kiongozi wetu, lakini pia tunaona hata katika serikali, serikali inasema kwamba hapa kazi tu ndio kauli mbiu ambayo tumeenda nayo katika
Mm. Mm.
Ndio, ndio, ndio.
kipindi hiki kilichopita cha serikali iliyopita, na kwa ujumla kama ambavyo ameagiza, tumefanya kazi kwa nguvu na matokeo tumeyaona, kwa sababu kwa kadri tulivyofanya kazi tumeona maisha yakibadilika,
Haleluya.
Mm.
kwamba namna nilikuwa nikiishi kabla, mtu akinitazama hata sasa hivi nimebadilika, na mabadiliko hayo yanatokana na juhudi ya kazi ambayo kwa ujumla kiongozi wangu wa ibada ananisimamia.
Mm. Mm.
Ni kweli rais anasema tufanye kazi, lakini sionani naye.
Mm.
Eh,
Mm.
Lakini kiongozi wangu wa ibada kila siku
liko mbalimbali.
Mm.
Anahakikisha.
ananiuliza, na kwa sababu lazima niwe na hela,
Eh.
Mm.
hata nikionekana kanisani nimekuja hapa sina fedha, ananiuliza una shilingi ngapi mfukoni.
Eh.
Mm.
Ndio.
Huwezi kuja kuomba hapa kwa ulokole ule wa kizamani wa kuomba tu alafu nategemea kupewa. Hapa ni lazima tufanye kazi.
Mm.
Naam.
Sasa kuna watu wanapiga kelele kwamba maendeleo hakuna kwa watu.
Kwa hiyo ndio. Aha.
Sasa wewe, hebu tupe maendeleo yako ni nini, kwa sababu yakoje?
Ah.
Wanasema maendeleo kwa watu hamna, kuna maendeleo ya vitu.
Ndio.
Sasa hebu tupe maendeleo yako wewe, ulikuwaje, saizi ukoje?
Na kwa ujumla naweza nikamrekebisha kidogo huyo mtu anayezungumza hivyo, kwa kuwa maendeleo tafsiri yake ni badiliko kutoka hali duni kwenda hali bora
Mm.
Naam.
Okay.
Naam.
Amen.
kifikra na kiutendaji, ama katika vitu tunavyomiliki.
Naam. Mm.
Mimi nilikuwa duni, Lakini sasa hivi ni bora kama ni maendeleo, basi mimi nina kanyumba ka kwangu huko nimejenga kipindi hiki cha Magufuli, nimejenga kipindi hiki ambacho
Kigumu.
Vyuma vimekaza wanasema.
mimi naabudu hapa, sio nilijenga nikiwa huko, nimejenga nikiwa naabudu hapa, lakini hakukuwa na furniture hata moja mle ndani, lakini vyote vilivyoko mle ndani ni vitu nimevipata nikiwa niko hapa na nikiwa nafanya kazi kama tulivyoagizwa kwamba kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu.
Amen.
Na kwa sababu wanaoona maendeleo kwamba ni vigumu ni kwa sababu ni wavivu kufanya kazi na hakuna anayewasukuma kufanya kazi.
Mm.
Ibada zimetuwezesha kufanya kazi na kiongozi wetu anatusimamia kufanya kazi.
Haleluya.
Kwa hiyo maisha yamekuwa mazuri, maisha ni murwa. Ndio.
Inatosha.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mwingine.
Amen. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Nami pia naweza nikasema kwamba mfumo huu aliouweka kiongozi wetu, mfumo wa kazi kwa nguvu, maombi kwa nguvu na ubora kwa ujumla, naweza kusema yametusaidia sana.
Mm. Mm. Mm.
Yametusaidia sana kwa sababu kabla tulikuwa hatufanyi kazi, tulikuwa tunategemea, yani kabla hatujapata imani hii, tulikuwa tunategemea tupate vitu kwa kupitia njia ambayo haimpendezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kupitia hii imani,
Kwanza wewe si ulikuwa
ndio nilikuwa mteja, nilikuwa natumia dawa za kulevya.
nini unatumia nini? Teja. Ulikuwa unatumia dawa za kulevya.
Ndio.
Na wewe pia ulikuwa na mtazamo ule ule kwamba maisha ni magumu, maendeleo kwa watu hayapo.
Na mimi ndio. Na mimi nilikuwa na mtazamo wa kwamba maisha
Bila kufanya kazi.
Eh.
haya ni magumu,
Eh.
Ndio kaba.
pasipo kutegemea mtu kumdhulumu mtu au kudanganya kupata njia hela kwa njia tofauti, nikajua haya maisha hayawezekani.
Eh. Ndio. Mm.
Lakini kupitia kiongozi anayetuongoza aliyetuwezesha kuishi maisha ya haki, tunaona kabisa inawezekana.
Mm. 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 Okay.
Tulikuwa hatuwezi kufanya kazi, sasa tunafanya kazi.
Amen.
Mm.
Amen.
Na pia kauli mbiu ya rais pia nayo imetupelekea kufanya kazi kwa nguvu na kuishi kwa kujitegemea.
Okay.
Na pia ni kwamba anaweza kusema kwamba mtu anayesema hafanyi kazi ni uvivu.
Mm. Mm.
Na achana na uvivu, pia ni mtu ambaye labda anategemea kitu fulani, yani kuna watu wanawategemea, sio kwamba anajiweza.
Mm. Mm.
Na pia vile vile ni mtu ambaye hataki kazi, lakini tunaona ukifanya kazi kuna maendeleo yanaonekana.
Naam, yanaonekana.
Maendeleo yanaonekana, vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuvinunua sasa tumevinunua.
Haleluya.
Chakula ndani kipo cha kutosha.
Cha kutosha.
Cha kutosha ni uhakika.
Naam.
Amen.
Mtu ambaye ulikuwa teja, chakula kipo.
Nilikuwa teja, nilikuwa kama ombaomba.
Ah, kwa hiyo tuseme kwamba wanaosema maendeleo hakuna kwa watu ni mateja, si ndio?
Ndio. Basi wote ni mateja, kwa sababu ambao hawajiwezi ni mateja tu.
Ni mateja baba.
Ni mateja tu ndio wasiojiweza.
Kweli kabisa, kweli.
Yesu.
Unajua tulisoma hata kile kitabu Matendo 17 kama sikosei, tulisoma pasta ngapi ile kwamba kuna watu walikasirika hawa kina Paulo walivyoenda kuhubiri Injili, lakini waliokuazika wale walikuwa sio yani waliokuazika ni wale wenye vyeo na nini na nini, ehe, lakini walienda kuwaalika
Ndio. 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 Wa juu, ndio.
Ambao hawawezi.
hawa wasio na sifa njema.
Wasio na sifa njema.
Hata
Kweli kweli.
Kumbe teja sio mkorofi.
Sio mkorofi.
Kweli.
Kumbe wakorofi ni hawa, wakishakwazika wanaanza kuwatumia mateja masela kwamba
Hali ni
Eh.
semeni hali ni ngumu kulingana na hali zao ngumu.
Ndio, ndio.
Kumbe haijaanza saa hizi bwana, mimi nafikiri imeanza saa hizi.
Kweli. Tangu kipindi cha Biblia.
Kweli kabisa.
Okay.
Hiyo nimeelewa hii.
Kweli mama, kweli.
Tumeshapata majibu hapa.
Kwa kweli.
Ndio.
Twende mtu mwingine hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mimi kwanza namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya elimu hizi ambazo mimi kabisa niseme tutoka mwanzo.
Eh.
Unajua mimi nimeokoka toka muda, lakini ilishindikana kabisa.
Eh.
Oho.
Lakini kupata tu hii imani imenifundisha makubwa sana.
Amen.
Oho.
Ndio maana napinga kabisa kwamba Tanzania hapana maendeleo, kuna maendeleo kabisa ya uhakika.
Yapo. Naam.
Tumeona kupitia ibada hizi ambazo sisi wengine zimetufungua, tulikuwa hatuwezi kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mimi maendeleo nayaona kabisa ambayo ni kweli, ni uhakika. Na hivi leo tumetoka kanisani, tumejifunza kuhusu kazi.
Oho.
Pastor amefundisha sana, anasisitiza sana kuhusu kufundishwa kazi, kwamba tufanye kazi. Na mimi kabisa nimetoka kwenye kazi ambazo zimenibadilisha. Nilikuwa siwezi hata kumiliki baiskeli, nilikuwa siwezi kabisa hata nguo zenyewe
Oho.
Eh.
nilikuwa siwezi, lakini saizi nina uhakika sana.
Eh. Eh.
Amen.
Tungekuwepo hapo nje tungeona sasa namiliki hata pikipiki.
Naam.
Eh.
Kwa namshukuru Mungu, napinga kabisa kwamba Tanzania hapana maendeleo.
Naam.
Pana maendeleo sana ambayo
Yapo.
Amen. Amen.
ni kwamba pastor anatufundisha tuishi kwa haki. Kwa hiyo tukiishi kwa haki Ndio maana tunaenda kufanya kazi, anatuzita usiku na mchana tufanye kazi.
Naam.
Naam.
Usipofanya kazi utaulizwa. Ndio maana ametoa sharti, ukija kanisani asubuhi lazima uulizwe, kwa nini umekuja kanisani kuomba? Ukafanye kazi kwanza. Kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana.
Naam.
Ndio maana anatumia hata kauli kwamba karundi konyoka.
Naam.
Tunafanya kazi ili karundi konyoka, na tumeona matokeo. Mimi hapa nilikuwa similiki chochote, saizi namiliki pikipiki. Kwa hiyo ningeona kabisa mngeangalia ipo hapo nje. Lakini pia nashukuru Mungu sana sana kwamba pastor anafundisha maisha ya haki. Nimeona kwa hivi mimi sio msomi, lakini naona kabisa wasomi kabisa hapa nilipo mimi msomi kabisa amenipa kazi kwa uaminifu kabisa kwamba nisimamie shule, kujenga shule. Kwa hicho nacho nashukuru Mungu kupitia ibada hizi, kuishi maisha ya haki, unaweza ukasimamia mradi mkubwa sana kupitia ibada hizi ambazo pastor anatufundisha usiku na mchana tufanye kazi.
Yesu. Asante. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi napinga kabisa kwamba Tanzania hapa na maendeleo.
Yeah.
Pia nishukuru hata kwa rais kwamba hata kauli mbiu anayofanya anaosema kwamba hapa kazi tumeona, na ni mwelekeo kabisa na mchungaji wetu ambao sisi ndio kila kitu kwenye maisha haya. Kwa hiyo mimi niwaambie kabisa hilo, mimi napinga 100%. Hapa Tanzania pana maendeleo makubwa sana sana.
Sana. Kuanzia kwako.
Kikubwa tuishi sisi kwa haki.
Amen.
Usipoishi kwa haki kweli hautaona maendeleo.
Eh.
Sisi tumeonja, tumeishi kwa haki kidogo tu, kwamba tunapoishi kwa haki kupitia hizi ibada ambazo tunatoka asubuhi mpaka jioni, na
Naam. Naam. Naam.
Eh.
pastor anatuhimiza sana kuhusu kazi, tumeona matokeo kabisa.
Eh. Amen.
Kwa hiyo ukisema hapana maendeleo,
Tosha mtumishi.
Amen, amen, amen.
amen, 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 amen,
Imetosha mtumishi. Kwanza mtumishi umeanza hata hujajitambulisha. Unajua unaweza kusema wote tumeishia darasa la pili.
Ni kweli.
amen.
Kwa ni vizuri ukianza kujitambulisha tu, kwa sababu hujajitambulisha kwamba ni labda mwenzetu tumeishia darasa la saba.
Mimi ninaitwa Alex Mwangosi, ni graduate wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017. Kwa hiyo graduate wa pale wananijua vizuri.
Okay.
Na nilikuwa ni rasta, yani huenda watanisahau ninavyoonekana saa hizi, lakini nilikuwa ni rasta.
Naam. Na mkobo.
Kama kuna rasta aliyesoma education wanayemkumbuka, mimi nilikuwa niko pale. Nilikuwa ni rasta, lakini sasa nimebadilika.
Amen.
Na kwa ujumla ilikuwa haiwezekani kuishi hivi
Kwa
Eh.
mpaka sasa hivi.
pamoja na usomi wote kusoma kabisa chuo kikuu.
Eh.
Mimi nilikuona na jinsi moja leo limepauka na shati nyekundu.
Bana
Ndio.
Pana Buti kubwa, libuti la ajabu
shati nyekundu.
Kweli kabisa.
ajabu.
Tena bahati nzuri sana ni kama nitakumbuka picha sijui ipo hapa inayoonyesha mahali fulani nilipokuwa nimetulizwa.
Ulikwama.
Ulikata miti.
Lakini sasa nashukuru Mungu nimebadilika.
Wakati
Huyo mtu ni huyu hapa. Huyu
Aha.
Safi.
ndio huyo ambaye wanaweza kuwa wanamkumbuka wakati huo.
Bwana Yesu.
Unaona?
ni huyo.
Kwamba lakini sasa ni watu wawili tofauti.
Eh.
Naam.
Na hii ni picha ya zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Sana. Sana.
Unaweza ukaangalia ukalinganisha na leo unaonekanaje.
Oba katoto saizi.
Huu ni uwezo wa imani kwamba nimebadilishwa kwa kiasi gani.
Saizi katoto kabisa.
Kwa namshukuru sana babangu Mbarikiwa wa Injili amebadilisha sana.
Naam. Naam. Baba.
Mtumishi mwingine, twende twende twende.
Haleluya, watu wa Mungu. Kipekee namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kwanza naomba nianze kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Ombeni Daudi Kipengele, ni mkufunzi wa chuo cha afya na sayansi shirikishi
Ndio.
Amen, amen.
hospitali ya rufaa Mbeya ya kanda.
Okay.
Mimi nafanya kazi pale kama muuguzi, nafundisha wanafunzi wa kinywa na meno na pia nafundisha wauguzi kwenye somo la ukunga. Kiukweli namshukuru Mungu sana aliyeniokoa akanileta kwenye imani hii na mikono iliyo salama na uhakika kwa mchungaji Mbarikiwa.
Naam.
Hilo tu nambariki Mungu sana, kwa
Ndio.
Amen.
sababu ameponya maisha yangu kiujumla ya kazi na maisha yangu kwa namna ninavyoishi.
Eh, eh. Eh, unaonekana mtumishi.
Kiukweli nambariki Mungu sana. Na nasemaga mimi nimependelewa kati ya wanadamu ambao wapo waliosoma, wengine wanafanya kazi lakini hawajapata neema na kuwa na kuwekwa kwenye mikono salama kama ya mtumishi Mbarikiwa ambao mimi nimewekwa.
Amen. Eh. Kweli. Kweli kabisa. Eh.
Naam.
Ndiyo.
Naomba tu niseme kiukweli, nashukuru pia kwa rais.
Kwanza ni wewe ulikuwa ni mwajiriwa toka kipindi kirefu sana, na kipindi kile ambacho mlijiachia sana rushwa rushwa zile nini nini.
Ndio. Ndio. Ndio naomba niende huko. Yaani ndio maana nasema namshukuru Mungu kunileta kwenye mikono iliyo salama. Na huenda maisha yangu ningekuwa, yani historia yangu nisingekuwa hai, ningekuwa marehemu. Kwa sababu maisha yasiyo ya haki Obviously huwezi ukaishi kwa muda mrefu
Hebu tuende tuende.
Kabisa.
kwa sababu maisha yako yanakuwa ni mafupi.
Sana.
Kikwanza, kwa sababu nimesema ni mkufunzi, kwamba nikiangalia huko nyuma nilikokuwa naishi, nilikuwa nikienda hata kusimamia mitihani, kwangu ilikuwa ni halali kuchukua rushwa, alafu mitihani tufungue, wanafunzi waone, wafanye ile mitihani usiku. Nakumbuka nasema kwa sababu najua hii haitakuwa hatia kwa sasa, lakini kwa sababu nilifanya enzi za uovu, lakini sasa hivi siwezi kuhukumiwa. Naomba tu niseme ukweli kwamba ilikuwa nimeenda kusimamia mtihani Sumbawanga, chuo kimojawapo. Kwa hiyo nilikuwa tayari kuchukua ile rushwa, wanafunzi walifanya ule mtihani, walikuwa wanarudia ule mtihani. Kwa hiyo kwa ule usiku nilichukua pesa kiasi, ule mtihani tukaufungua, akafanya tena usiku upya. Kwa hiyo yale ni maisha ambayo nisingekuwa kwenye mikono salama ningeendelea nayo, sidhani kama ningefika hapa nilipo.
Na ile pesa ambayo ulikuwa unaipata, je, ilikuwa inakutosheleza?
Haikuwahi kutosheleza kwa sababu ile pesa wanavyosema mtu yoyote ambaye haishi maisha yake, hata ungepata milioni 20 zinaingia kwenye mfuko uliotoboka na uone zimeisha.
Unaomba hadi hela ya gesi.
Kiukweli, kwa hiyo miaka yote niliyoishi toka kabla ya kuokoka 2016 kushuka chini, nilikuwa napata pesa na nilikuwa naenda kwenye kazi nyingi, lakini sikuweza kufanya chochote ambacho ni cha maana.
Mpaka gesi changamoto.
Tofauti na sasa hivi maisha ninayoishi, kwamba naishi maisha kwamba watu wengi wanalalamika Magufuli hajaongeza mshahara, hamna yani watumishi hatujaliwi, lakini mimi ninachosema hata asipoongeza mshahara, kwa maisha ninayoishi ya haki, naweza kufanya kazi za ziada kiasi kwamba nina uhakika gari langu kutembelea Jumatatu mpaka Jumatatu likiwa na mafuta, kwa maana kwamba nimeelekezwa kwamba sala na kazi kwa nguvu.
Naam.
Kazi za ofisini nafanya kwa sababu naingia asubuhi nafanya mpaka saa 9:30, nikitoka nakuja kwenye maombi, nikitoka kwenye maombi saa 12 nafuga kuku. Na nimeweza kutoka kwenye yale maisha ya usistadu na kuingia kufuga kuku na kuku 300 nafagia mwenyewe. Na kiuhalisia ukitaka kujua, angalia makovu kwenye mikono ambapo nalima bustani, na bustani ya mboga kweli ni kubwa, na pia nimelima nyanya ambazo sasa majirani wanakuja kununua.
Na unalima bustani.
Kwa hiyo ndio maana nasema mafuta mimi kwangu ni uhakika kila siku, kwa sababu trela ya mayai inaweza kuuza 12,000. Hasa kama na uhakika kila siku kuingiza 24,000, nitakosaje mafuta kwenye gari?
Haiwezekani.
Siwezi kukosa. Lakini pia kwa hiki kipindi ambacho watu wanasema cha Magufuli vyuma vimekaza, kwangu mimi havijakaza. Ndio kipindi ambacho nimeweza kupaka rangi kwenye nyumba, rangi nzuri, nimeweza kuweka geti, mtumishi Elia ameona. Pia nimeweza kusomesha watoto wanasoma English medium, ada kwa watoto wawili 2,800,000 sio kitu kidogo.
Amen, amen.
Na hiyo yote ni kipindi hiki cha Magufuli, kwamba kipindi cha nyuma ambacho sikuweza, ambacho nilikuwa sijui kwamba kuna sala na kazi. Nilikuwa nasikia hapa kazi tu akisema rais, lakini hakuwepo mtu akunisimamia kwenye hiyo kazi. Lakini nimepata mtu ambaye ananisimamia, hela yako unafanyia nini? Tena sio ananiuliza kwa lugha nyepesi, ni kwa ukali. Kwa hiyo anapokuuliza hela yako unafanyia nini, unapoeleza bajeti yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi, unajikuta yani hata yale makundi ya kujadili ofisini kwamba hakuna maendeleo, maisha ni magumu, mimi sipo. Kwa sababu na watu wanaona mimi nikisema na maisha mazuri watu wanaona kwamba nasema na maisha mazuri kila siku nakuja na gari na navaa ninavyovaa navaa vizuri, uhakika kwangu kila siku. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunahesabu siku kwamba hivi mshahara lini, mbona unachelewa? Unaanza kuhesabu bado wiki ngapi, bado siku ngapi. Lakini tofauti na sasa hivi. Kikweli napenda kuwashauri watumishi tulioajiriwa na tuna ajira, usitegemee tu mshahara, kwa sababu yale masaa baada ya kutoka kazini unafanya nini? Kwa sababu mimi baada ya kubadili mfumo kwa kuongozwa na mtumishi Mchungaji Mbarikiwa, nimetoka kwenye ule mfumo wa kutoka unafika unawasha TV. Ukifika sasa hivi kwangu TV iko store. Nimeweka kule. Kwa hiyo mimi habari ya TV, TV yangu ni kwenye kuku, TV yangu ni kwenye nyanya, TV yangu ni kwenye ibada, kwenye mboga zile. Kwa hiyo hiyo ndio TV yangu. Kwa hiyo hata sasa hivi ukienda nyumbani, labda niwe nimekaa hapa, mtu akitaka kwamba haya nayoongea ni ya kweli, atakutana na hivyo vitu kwamba TV sasa ni kazi.
Mtumishi, hamwezi kumaliza.
Nambariki Mungu sana.
Twende twende mtu wa Mungu.
Ni kizazi kisichozuilika ise. Mi kwanza nipende kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya swali hili pamoja na mama kutufanya tutoe machache ambayo tunayo, lakini pia nimshukuru sana baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa ajili ya kufanya ushuhuda wote unausikia kwetu ni baba sababu kubwa, kwa sababu kama hivyo tangulia kusema mtumishi X kwamba ni kweli Magufuli alisemaga hapa kazi tu, lakini hakuwepo mtu wa kutusimamia kwamba hapa ni kazi tu. Lakini tumekutana na baba anasema kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu. Mwisho yote katika yote tunataka tuishi maisha kwa ubora. Sasa mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba sana sana, kwa sababu ametufanya tuishi kiwepesi. Mimi naitwa Betha, nimemaliza form 4, lakini niseme Nasema kwamba katikati ya mabinti na mimi nimependelewa sana. Namshukuru Mungu, yani naona nimependelewa sana kwa elimu ambayo napata, kwa maisha ambayo naishi. Najiona nimependelewa sana. Kwa sababu gani? Nikiangalia tulikuwa wengi lakini hawaishi kama mimi ninavyoishi, hawaishi kwa wepesi kama ninavyoishi.
Wewe ni binti. Wewe ni binti na unawaambia nini mabinti wenzio? Kwa sababu wako wanaolalamika na kwamba maisha magumu, wanasubiri kuolewa tu. Unaona staili zao ni za kujipanga tu, siku nikiolewa Sasa wewe hebu tupe maendeleo yako.
Nitatulia.
Mimi niseme kwanza, mimi nasema kwamba hayo mawazo kwanza ni kwamba hayatawafanya mwishi kwa furaha duniani. Kwa sababu moja ni kwamba mimi hapa niko, yani nikuonyeshe mfano kwamba mimi hapa na miaka michache sana, lakini maisha ninayoishi ni ya ubora sana na nakimbilia kwenye ubora zaidi. Ila cha kuambia ni kwamba yani kusema mtaolewa, na mimi kabla sija kwenye elimu hii, na mimi nilikuwa nasema nikimaliza form 4 nitaolewa, nikimaliza form 4 nitafanya hivi. Lakini nilipokutana na elimu hii inaniambia hapana, unaweza wewe mwenyewe bila kuolewa, wewe mwenyewe binafsi unaweza. Hatimaye nimechukua kile kipengele kwamba mimi mwenyewe naweza, na nimeona katika kushikashika nimeweza. Sasa kazi inakuja ni hapa kwamba binti anakuwa hajiamini kwamba mimi ni wa kuolewa tu, mimi ni wa kufanya hivi. Hapana, hapana. Mojawapo ni mimi nimeweza kuishi hayo maisha bila kumtegemea yoyote. Na kutokana na elimu baba aliyonifundisha, ameniambia fanya hivi, fanya hivi, kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu. Nimejikuta nimeweza maisha. Kwa hiyo mawazo ya kuolewa utaishia tu kwa mabinti kama wengine, ila wengine kuna kitu tunatamani tuzalishe duniani ambacho kitakuwa tofauti na wengine.
Amen.
Amen, amen. Kwanza kwa majina naitwa Onesmo Maclean Mwakajila. Nimehitimu form 6 PCM Iyunga Sekondari.
PCM.
Kwa sasa hivi nipo chuo kikuu cha Mbeya University of Science and Technology. Sasa nianze kwa kutangua kauli hii wanaosema watu kwamba maendeleo aliyoleta rais ni maendeleo ya vitu sio ya watu. Kauli hii haiko sahihi. Kwa namna gani? Kwa namna hii kwamba hatuwezi tukawa na maendeleo ya vitu bila kuwa na maendeleo ya watu. Kwa mfano nakumbuka kuna barabara moja imejengwa katika kipindi cha Magufuli inayotoka Ziwa Nyasa mpaka kuingia Kyela mjini pale Kikusia. Sasa nimeona ile barabara kwa jinsi ilivyosaidia kuinua maisha ya wafanyabiashara wengi na pia kwa namna moja ama nyingine hata mimi nimesaidika. Kwa sasa unavyosema kwamba sijui vitu hivi ni maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu, hiyo kauli haiko sahihi. Lakini pia ningependa nielezee kitu kimoja. Kauli kwamba vyuma vimekaza au maisha ni magumu nayo haiko sahihi pia. Kwa sababu nakumbuka katika elimu hii na kauli mbiu ya rais wetu ya kwamba hapa kazi tu, mimi imenipa morali kubwa sana, lakini pia nimekuja kuchochewa sana na ibada na kauli mbiu ya kikosi kazi cha Injili. Mbiu tu ambayo kauli mbiu ambayo inaongozwa na kiongozi wetu kwamba tufanye kazi kwa nguvu, tuishi kwa ubora, lakini pia tuombe sana na tuwe karibu na ibada na tuzifanye kwa nguvu. Nakumbuka ulikuwa mwaka 2012 niwahi kufunguaga car wash ya kuoshea magari. Lakini kile kitu kipindi hicho kilikuwa rais alikuwa ni Kikwete. Lakini sikuweza kuendeleza ile kazi, nikajaribu kufanya vitu vingi vingi kidogo, kwanza kuuza karanga, kuuza sijui maandazi, lakini kwa sababu ya kukosa ile nguvu ya kubusti na kauli mbiu inayotoka kwa rais au kwa viongozi wa dini wanaoongoza kwa muda huo, tukaishia njiani. Lakini nakumbuka nilipofika form 5 na form 6 nilipoanza kukaa huku Mbeya, nikaanza kuuza chipsi kwa dadangu na wanafunzi wa Iyunga. Kama mtakuwa mnanisikia mnakumbuka, nilikuwa natoka shuleni mpaka miezi mitatu nilikuwa naenda kuuza chips Uyole. Kwa hiyo bado kuna elimu tulikuwa nazo zile, lakini zilikuwa hazituboost kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa elimu hizi tunaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia nina pikipiki na chombo changu kupitia elimu hii na kauli ya mheshimiwa kwamba tuendelee kupiga kazi, na tukifika hapa tunaendelea kutiwa moyo kwamba ukiona kazi pengine mazingira ni magumu, nenda kapige tena. Kwa hiyo tunaendelea kuimarika na kuendelea kufanya miradi mbalimbali. Nilianza kununua na baiskeli, ni kijana ambaye na mimi na miaka michache tu, lakini nina baiskeli yangu, nina pikipiki yangu mpaka watu wananishangaa. Na nina mpango wa kununua kwa kiwanja ICS nijenge nyumba, nina mpango. Kwa hiyo akisema kwamba maendeleo hamna, huyo ni ishara kwamba ni mtu fulani ambaye pengine hajaelewa maana ya maendeleo, kwa sababu maendeleo kama alivyosema mtumishi Alex kwamba ni kitendo cha kutoka katika Hali duni ya chini kwenda hali ya juu, na ukiangalia zikiwemo barabara na ndege kama tukuwa navyo, maanake tukishakuwa navyo tumeshavuka stage kwenda kutoka low stage na kwenda Umeona?
Nende pale mlikuwaga mnaogelea maji kwenda Kyela kule.
Kwa mambo yote ya kwamba mtu kutumia kauli kwamba vitu hivi ni maendeleo ya vitu ni vile tu kwamba ufahamu wake haujui maana maendeleo. Niishie hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile ambavyo naendelea.
Sawa kabisa.
Kwa sababu ya kauli mbiu ya mchungaji wetu anaposema kwamba kazi kwa nguvu, maombi kwa nguvu, ibada kwa nguvu. Hiyo kauli mimi imenifungua akili sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimesoma, nimemaliza PCM Tanga Technical.
Safi kabisa.
Nikaenda kusoma hapa Musti. Ingawaje nilishia mwaka wa kwanza, lakini asilimia kubwa unavyojua kwamba mtu yeyote anayeitwa msomi, asilimia kubwa ya mtu anayesoma elimu ya magharibi, yaani akili yake, ufahamu wake kwa asilimia kubwa inakuwa imeandaliwa kuajiriwa.
Ndiyo.
Kwa ndivyo nilivyokuwa, nimesoma miaka yote hiyo nikiwa na lengo la kuajiriwa, sikuwa na lingine kwamba nipate elimu nikaanzishe vya kwangu, hiyo haikuwepo. Kwa hiyo nilisoma moja kwa moja nikijua kwamba nikishatoka hapa naingia kwenye injinia wa umeme. Kwa hiyo nimekuja kukutana na hii kauli kwamba fanya kazi na unafukuzwa kweli, nenda mitaani kafanye kazi. Sasa mwanzoni ilinichanganya sana kwamba
Fanya kitu.
Nani anayefukuza huyo?
nikafanye kazi. Ani mchungaji, kwa sababu ya umakini wa mchungaji ulivyo kwamba anajua kwamba si askari,
Ni askari.
Na hela ukileta.
ni mchungaji.
Na hela ukileta mnagawana.
Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Na hela mnagawana ukileta.
Sasa anakwambia kwamba kafanye kazi, na hiyo hela sio ya kwake, ya kwako. Anakwambia angalau kwa siku uwe na shilingi 3,000 angalau.
Ya kwako.
Hiyo ni kadirio la chini, angalau anzie 3,000, hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo sasa mwanzoni nilisumbua kwamba mimi nimekuja kufanya ibada, masuala ya kazi ya nini nimeziacha kule. Lakini kumbe ule ndio ulikuwa uti wa mgongo wa mimi kuendelea na imani. Kwa nimeshangaa kweli katika harakati ya kutoka na kufanya kazi kule, unarudi na hela. Unajua maendeleo, shida kubwa ya watu wanaosema maendeleo hapana, ni wale ambao wanatamani makubwa pasipo kuanza na madogo. Yaani mtu hakuwa hata na uwezo wa kumiliki kijiko cha wali, kakipata, alafu anasema maendeleo hamna. Sasa unakuta watu ambao kweli mimi sikuwa najiweza kwa lolote zaidi, hata mavazi yalikuwa changamoto, nategemea wazazi wa kutumia hela ndio ujimudu kununua mavazi. Leo hii unapata kagodoro, unapata gesi, unaweza kuwa na uwezo wa kupangisha chumba. Ni jambo ambalo mimi halikuwezekana. Kwa hiyo elimu imenisaidia sana, hii elimu ya kimungu, sizungumzie ya magharibi hiyo, hapana. Hii elimu ya kimungu, kauli mbiu ya mchungaji kwamba fanya kazi, ibada sana, hiyo imenifungua akili kwa sehemu ile akili ya kung'ang'ania kwamba nataka niajiriwe, nataka niajiriwe. Sasa naona hiyo akili haipo. Zaidi na zaidi nimekuwa ni mtu wa kujitoa mitaani, mazingira ambayo ni dhaifu kwa msomi kwenda mahali ambapo kwa unaona unadharaulika, kama kuna matusi matusi ya kila aina, lakini huko ndiko ambako kuliko na mafanikio ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa elimu imenisaidia kutoka na kwenda kufanya kazi mazingira dhaifu. Na tukizungumzia mazingira ya nani ya tuseme maendeleo ya kiujumla, mimi nimetoka kijijini na kijiji nilichotoka tangu nazaliwa hatukuwahi hata kuona nguzo ya umeme tangu nazaliwa. Miaka ya 90 na mpaka 2010 na hata nguzo ya umeme hatukuwahi kuiona. Zaidi na zaidi, ili ukaione nguzo ya umeme lazima uende wilayani. Sasa 2015 na 16 nimezikuta nguzo za umeme, nimetoka shuleni kule, Magufuli kaweka nguzo pale. Sasa umeme mpaka vijijini, unashangaa nyumba ya nyasi kabisa umevuta na umeme pale. Kuna mito ambayo ilikuwa imeshindikana. Moja ya mito ambayo imeshindikana ni mto unaotenganisha Tabora na Shinyanga, mto Manonga. Ule mto ulishindikana, ulikuwa upitiki, hatari nyingi mpaka anapita na mitumbwi. Lakini sasa limetengenezwa daraja ambalo ni refu kweli kweli, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Kuna mto Ngutu karibu na Igunga pale umetengenezewa daraja. Sasa najiuliza hawa wanaosema maendeleo hakuna wanaangalia wapi au wanaishi kwenye ulimwengu gani? Kwa hiyo nilichokuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu wanaosema hakuna maendeleo ni wale weziwezi wanaotegemea za kudokoa dokoa. Na kwa nini wanasema vile? Kwa sababu wamebaniwa sehemu ambayo walikuwa wanadokolea. Kwa ili kuweza kumvunja moyo aliyewabania hiyo sehemu, wanaanza kusema hakuna maendeleo, lakini kumbe maendeleo yapo, hawafanyi kazi.
Hilo ni kweli kabisa mtumishi. Ukiangalia sisi waajiriwa tunaongea sana kwa sababu ameziba ile mianya ya rushwa yote. Yaani kila kitu kimenyooka. Ukiambia mtu analipa ni anapewa risiti. Kwa hiyo zile za kuibaiba hazipo. Yaani kwamba mtu yeyote anapokuja sasa anafuata huduma, iwe ni hospitalini, iwe ni ofisini, ni haki anapewa. Mimi naomba tu Watanzania kiukweli wawe waungwana na wawe wa kweli kwamba ukiingia sasa hivi kwenye ofisi unahudumiwa kama vile na wewe umesoma au umetoa chochote. Ni tofauti na mwanzo huduma ilivyokuwa. Mimi napenda niwakumbushe hata wananchi wa pia kwamba ukiangalia hospitali yetu ya rufaa ya kanda haikuwa na idara ya radiology, yani kwenye ultrasound, yani kupima ultrasound, CT scan haikuwepo. Vilikuwa ni vitu vya madaktari waliweka kwenye hospitali zao za pembeni. Lakini ukiangalia sasa hivi hiyo idara pale imekamilika na kila kitu. Tofauti na mara ya kwanza mtu labda akinywa sumu anamwambia nenda Muhimbili. Lakini sasa hivi ni pale pale vipimo vyote vipo. Utasemaje maendeleo hayapo? Mtu kipimo ulikuwa unaenda kwa daktari, yani anakupeleka kwenye hospitali yake. Lakini sasa hivi kipimo unapima pale pale, yani vipimo vyote viko pale. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania tuwe na moyo wa kumshukuru Rais wetu Magufuli kwa kazi aliyofanya.
Lakini pia
Hasa pia nataka niseme kwamba hasa kwa upande, yani ukiangalia sisi upande wa kina mama pale kwa Meta wanavyohudumiwa. Ilikuwa zamani ukifika lazima utoe chochote ndipo upate huduma. Lakini sio sasa hivi kipindi cha Magufuli ukifika unahudumiwa mtu kwa uhuru, unajua kabisa ile hospitali nikienda ninahudumiwa. Na ndio maana wagonjwa pale sasa hivi wakina mama wanaokuja kujifungua wanajaa wengi. Nini? Ni ule moyo wa Magufuli kusema hapa kazi tu, rushwa haipo. Kwa hiyo ofisi zote watu wote tuna uhakika kwamba tukienda tunahudumiwa pasipo kutoa rushwa. Hilo nasema kutoka moyoni. Na wewe Mtanzania mwenzangu unajua kwamba ukienda sasa hivi rushwa hutoi. Tunambariki Mungu sana.
Amen, amen. Mimi naitwa Sifa Bonaventura Bujune, ni mtu ambaye nilifikiria kwamba na mimi nilifikiria hivi hivi kwamba mpaka niajiriwe mpaka nisome, lakini sasa na kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kwamba nitaka nisome masomo ya sayansi nisome, lakini nikakuta ndo hivyo nimefeli, sikufaulu vizuri. Sasa nikawa nimeamua kwamba nitasoma business administration au nitachukua kozi zozote za art. Sasa nikaja kutana na elimu ambayo inakuja kunifundisha kwamba hapana binti, unaweza kusimama mwenyewe. Sasa nikaanza kama kujaribu, ingawa nikuja kama kwa mitego mitego na mimi, lakini nikakuta na mimi yani kweli kabisa tega makanisa mengine ila kikosi kazi thubutu. Nikakuta nakuja kusali kweli nazama na lakini nikakuta mfumo umekazwa kabisa. Sasa mpaka sasa nakuja kusema kwamba ana bahati kijana kuja kunioa mimi sina bahati nikija kuolewa. Mtu wa Mungu haikuwa kauli nyepesi. Sasa hizi namshukuru Mungu kwamba naenda mtaani, Yesu unakuja naye, kazi unafanya, hela unakuja nazo. Alafu Yesu unakuja naye, alafu bado nakotoka kule Yesu anatukuzwa sana. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, yaani namshukuru sana Mungu kwamba kwa elimu hii ambayo inazidi kutufundisha watu ambao tulifikiria kwamba mpaka nisome mpaka niajiriwe, lakini sasa unakuta unaambiwa kwamba anzia kazi ya chini na hela unayopata sio kwamba ugawane na mchungaji mpe mchungaji. Yani ya kwako kwa ajili wewe uweze kuboresha maisha yako. Kuta watu ambao tulifikiria kama mpaka nije niolewe, ukimwona kijana mwenye hela mawazo yanaanza kuama kwamba roho si aseme, Roho Mtakatifu si atoe ufunuo, lakini sasa unakuta akili nzuri, ufahamu uko vizuri. Hapana, ya kusema ni mengi, ila Yesu ni mwema sana. Namshukuru sana kiongozi, namshukuru sana baba, namshukuru sana mama, kwa sababu hatujajifunza kwa Mungu juu juu mbinguni. Tunaona viongozi wetu wanavyoishi na sisi tutamani kuishi hivyo. Kwa hiyo ya kuongea ni mengi, ila sana Mungu ni mzuri sana kwa elimu hii.
Nimalizie kaneno kamoja
Mabinti tunaweza, mabinti tunaweza.
Naomba nimalizie kaneno kamoja ka mwisho kwa dakika moja.
Hili ndo kanisa pekee Tanzania ambalo watu wote wanatumia gesi. Swala la kutunza mazingira kikosi tumefanikiwa. Hatutumii kuni wala gesi tu.
Wala Gesi.
Nimalizie na hili kwamba wanafunzi wengi, mimi nachukua degree ya uinjinia wa mitandao. Sasa nimepewa mkopo asilimia zote ni kama nalipa tu 100,000 kwa mwaka, ambapo wanafunzi wote pale MUST tumepewa asilimia 91. Kitu hicho ambacho hakikuwa kawaida katika uongozi uliopita. Wanasema wanafunzi wengi wanadai kwamba uongozi huu vyuma vimekaza. Wakichukua boom leo pesa 500,000 au 700,000, utakuta wewe mtu baada ya wiki mbili tu kamaliza pesa. Ukimuuliza hii pesa umeipeleka wapi?
Kumbe ni kuharibika kwa akili, ambavyo akili, yani akili hazijatulizwa na ibada. Ni mtu ambaye akishafika chuoni anaanza kuishi maisha ya mkumbo na kuanza kuendekeza umalaya, kwa sababu anajua kwamba sasa chuoni ni mahali ambapo amefika sasa, amekuwa kwa anaweza kufanya lolote. Kwa hiyo ni kwamba wanachokihitaji wanafunzi wenzangu wanachuo, niwaambie kwamba hilo boom linatosha, ni hela kubwa kabisa, lakini kinachohitajika hapo ni ibada ya kuwatuliza akili na mioyo hiyo pesa iwatoshe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yaani kiujumla tunamshukuru Mungu sana.
Sana.
Amen.
Watu wanasema maendeleo hakuna kwa watu. Basi sisi tuna lost.
Basi
Tunakangiza.
Tunakaanga.
Tunakangiza.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kauli mbiu ya mtumwa wake ambaye ni Mbarikiwa
Kabisa.
Sana, sana, sana.
Mwakipesile katusaidia sana sisi ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya chochote, lakini leo hii tuna uwezo mkubwa sana.
Kweli kabisa kabisa. Kabisa.
Hivyo mtu wa Mungu, hata mimi upande wa pili, mama mchungaji sema naweza kusema ni mama mchungaji.
Eh, mama
Sasa pamoja na mama mchungaji, sikai tu kanisani kuomba, kuomba maombi ama kutafakari.
Kuombea washirika. Hapana.
Ah, tumefundishwa wote tufanye kazi kwa sababu tunamwangalia kiongozi wetu, yeye anafanya kazi usiku na mchana.
Safi kabisa. Kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nikishindwa kujifunza mimi nitakuwa sijatenda haki.
Kweli.
Kwa hiyo naona kabisa kazi zake anazozifanya mpaka leo hii, na mimi nafanya kazi. Wezi amini, nafanya kazi, nawahubiria watu vizuri tu na kazi zangu za mikono, nafuga mifugo mingi tu ya kutosha,
Sawa.
Mingi tu mahali fulani,
mingi kama ni bustani, mtu wa Mungu,
Hatununuagi mboga za majani.
kama ni nyanya
Nyanya
Nyanya tunazo.
Sasa nikaribia mwaka mmoja na nusu hatujawahi kununua.
Karibia
Eh.
Tunaunga tu, tuko mjini kabisa, sio kwamba tuko mashambani, mjini. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu.
Na sio muda samaki tutaanza kutumia za kwetu.
Wanaosema maendeleo hakuna kwa watu, mi ni washauri kwamba fanyeni kazi, Fanyeni kazi.
Kazi. Kazi.
Ni washauri sana upande wangu watumishi, wachungaji pamoja na mama wachungaji, fanyeni kazi zenu, kwa sababu hawa watu wako hivi, wamebadilika hivi ni kwa sababu
Hawajaniona mimi.
Ni kwa sababu wamemwangalia kiongozi wao. Kiongozi wao hawalemei, adai mafungu kwa hawa watu.
Sana, sana, sana.
Hapana, hapana, hajawahi dai.
Sasa ukienda nakuuliza maswali.
Hapana.
Kwanza, cha kwanza
Hapana, zaidi ya yote ndio anatupa. Mimi ni shuhuda, hii simu nimepewa na mchungaji, Sijanunua kwa hela zangu.
Hii hapa, hii.
Sio wewe umempa.
Nyingine
Hizi hapa zote tumepewa na baba, zote. Zote hizi eh.
Zote.
Na mtumishi huyu hapa Umeiacha.
Na ya kwangu nimeiacha kule.
Sio za 2000.
Zote sio za 2000, hapana.
Ya laki na, Nimeiweka kule ipo.
Laki na laki tatu. 2.5.
Tekno F1.
Yesu.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona kwa nini watu hao wamebadilika?
Mtu eh.
Angalia, wanaonyesha matendo,
Baba
Kweli kabisa.
wanaonyesha matendo kwamba hizi simu nani kanunua, Lakini angekuwa anategemea mafungu ya kumi ingekuwa ni ngumu sana.
Ni yeye. Ingekuwa changamoto Sana.
Lakini leo hii wako hivi, unaona sura hizi zimetakata, si kwa sababu yani ni walokole.
We.
Sura zimetakata kwa sababu hata kupikia mkaa
Kipindi cha Magufuli.
Ule ni kipindi cha Magufuli ambacho wengi mnalalamika kwamba oh, sijui nini maisha magumu, sijui hivi. Hiki ni kipindi cha Magufuli, lakini sura hizi watu wa Mungu huwezi amini. Unaweza ukasema wote tuko sawa, Unaweza ukasema ni
Kweli kabisa.
Hapa mimi nimepaki
uko sawa, lakini ukiangalia tu ni ule msimamo wa kiongozi wetu na kauli mbiu ya kiongozi wetu ambaye ametusaidia kifikra, kwa sababu akili zetu hata sisi ziliamini sana kuajiriwa, lakini leo hii kabomoa msingi wa kuajiriwa mpaka tumeweza kujiajiri.
Naam, naam.
Kwa lengo letu si kuwaudhi, si kuwakwaza, lengo letu ni kuonyesha maendeleo yetu kwamba tukoje, tuna hali gani, tunaendeleaje. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunakangiza, tuna rosti
Michemsho tuishaacha kikosi.
Na wewe wewe fikiria ni mchungaji gani anakuita Hawa mara nyingi tu tumeambia lete chakula unachokula ili tuone
Kweli kabisa.
Tuone.
unakula chakula kibaya ama kizuri, kwa sababu Magufuli yuko kule mbali na ametuagiza tufanye kazi.
Tuna ubora kiwango gani.
Sasa yeye hatuoni. Yupo mtu mwingine ambaye ni mtu wa haki, mtu wa Mungu ambaye anatufundisha, yeye anatusimamia hapa hapa kwamba chakula tu tunachokula kikiwa kibaya tu anakwambia nitakufukuza, mtu wa Mungu, boresha hiki chakula. Kwa hiyo unakuwa na hela yako ya kujitosheleza ili usiwe omba omba.
Na balance 500,000.
Akiba ambayo haina matumizi.
Yaani unakuwa una haraka.
Sio ya kutoa kanisani.
Unakuwa una haraka hata ya kwenda mbinguni, unasema Yesu chelewa kidogo.
Tukaepo.
Kwa sababu wenye haraka kwenda mbinguni ni hao ambao kweli huku inanuka huku. Ila kama huku umeshayaweza unakula vizuri, haraka ya kwenda mbinguni ukafanyaje sasa?
Sisi tunamshukuru Mungu sana.
Si maisha kwa ubora.
Tuimbe tu ni siku
Siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Moyo tuli
Ya kwa Bwana.
Tunanunua na tugesi. Tunaishi kwa ubora.